Naitwa Zarafi Saidi Mdoka, ni dereva wa IT. Sisi hatuvuki kwa sababu tukivuka pale tunalazimika kuwapa magari wa Zambia, kwamba sisi hatuwezi kwenda. Alafu la pili ni kwamba kule usafiri hamna. Hata ya magari sisi tukiyapeleka kule, sisi tunarudi na nini kutoka kule? Hao wenye malori wanaenda na wanarudi na lori zao. Sisi tukienda kule tutarudi na nini? Na passport hawako tayari kutugongea. Serikali yetu ya Tanzania inatakiwa iangalie nani wanafanya nao kazi kwa wingi kati ya Zambia na Kongo. Kwa sababu mimi nikiangalia tangu nimeanza kupita hii boda miaka karibuni 16 iliyopita mpaka leo, vitu vingi vinavyopita hapa vinaenda Kongo na Zambia, wanapata pesa, yani wanaingiza fedha kwa kupitia vitu ambavyo vinapita hapa in transit kwenda Kongo. Ukitoa Zimbabwe, Zimbabwe ni vitu vichache sana, unaona eh? Lakini Kongo ndo wana mizigo mingi sana ambayo inakwenda inapita Zambia, hapa ndo Rotol wanalipa vitu vingi. Alafu kitu kimoja, wao wanapotuambia Zambia kwamba wanahitaji vitu ambavyo vya muhimu. Kwa hiyo cha muhimu wao walichokiona ni mafuta, labda chakula au dawa basi. Lakini gari alionunua mtu naye ana umuhimu nayo. Mtu kanunua gari imetoka Japani, ameileta mpaka hapa, imefika hapa, inatakiwa iende kule, nayo ana umuhimu nayo. Hawezi kununua mtu kitu ambacho hana umuhimu nacho. Kwa hiyo sisi tunaomba kitu kimoja tu, serikali yetu ikae na serikali ya Kongo waamue. Njia ziko nyingi za kupita huku Sumbawanga, huku kuna kivuko kule pale kipo. Waongee na serikali ya Kongo itengeneze barabara hii, kama Kongo wako wili, gari zipite huku basi tu.
Richard Geoffrey Carlos ni dereva IT. Kwamba cha kwanza madereva wa Kizambia tuwaamini, sio waaminifu katika masuala ya magari. Cha kwanza wako rafu katika uendeshaji wa magari, hata kama ni nchi yao. Walevi, wezi, yani kiujumla, yani uaminifu katika madereva wa Kizambia hatuna, yani hatuwaamini kiujumla. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie jicho upande wa pili madereva kwa kazi zetu sisi tunazofanya.
Naitwa Basleo Fabian. Hiyo gari imetoka Dar es Salaam imekuja hapa, mimi nimepewa ili niende nayo hivi, naambiwa mimi nina corona. Wakati huyo Mzambia anayoichukua hapa anakwenda nayo, yeye haugui corona wala ile gari inakuwa imuambukizi corona. Ila ombi langu mimi kwa serikali na Mheshimiwa Rais, kama atakuwa leo yuko kwenye taarifa habari anatusikiliza hivi vyombo vyenu vya habari, anatusikiliza shida zetu sisi madereva wa IT, kwa sababu leseni zetu tunalipa sawa na dereva wa tenki ana renew 70,000 na mimi na renew 70,000. Dereva anayebeba chakula ana renew 70,000 leseni na mimi na renew 70,000. Pasipoti pia. Pasipoti anakata pasipoti na mimi nakata pasipoti pia. Umeelewa? Sasa serikali yangu nilikuwa namuomba na Mheshimiwa Rais kama anatusikia na uhakika kabisa hii shida ameiona siku nyingi, anayo. Mheshimiwa Rais sio mtu wa kulala. Kwa hiyo nilikuwa namuomba afanye tu mpango, atufungulie hii boda ya Sumbawanga. Hii njia akitufungulia njia ya Sumbawanga itatusaidia, itatuondolea kero na hawa ndugu zetu wanaosema ni majirani zetu, lakini kiuhalisia hawana majirani na sisi, ila sisi tunalazimisha ujirani kwao, lakini kwenye ujirani mwema hawapo. Na matajiri wetu wakubwa wakubwa wanaoshusha magari bandarini ni Wakongo.
Hariri Salim Juma, mimi ni dereva wa IT. Kuna njia kwenye kivuko cha Sumbawanga kuelekea Kongo, boda ya Kasanga. Kule kwa upande wa serikali ya Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameiwezesha serikali yetu kuweza kutilia mkazo kuweza kujenga barabara mpaka kwenye gati la ambalo kunapatikana hiyo boda ya Kasanga. Kutoka hapa Tunduma mpaka pale ni lami, kanyagi vumbi. Ila changamoto inaanzia pale kutoka Kasanga kwenda kule upande wa Kongo. Changamoto iliyopo pale, hakuna kivuko ambacho ni imara cha kuweza kuvusha mizigo ambayo Wakongo wanasafirisha kupeleka kwao. Kwa hiyo tuiombe serikali ishirikiane na serikali ya upande wa Kongo, iangalie namna gani itakavyoweza kutengeneza kivuko kikubwa ambacho kitaweza kuhimili kusafirisha mizigo ambayo itaenda kule. Lakini vile vile pia katika tafiti zetu tumegundua kwamba upande wa Kongo barabara kule sio nzuri. Kwa hiyo waongee na wenzao wa Kongo waweze kuitengeneza ile barabara hata kwa kiwango cha moram, then baadaye watakuja waimarisha kwa lami ili angalau mizigo hii iweze kupita.
Nini ambacho kitapatikana kwa Tanzania? Kwanza tutakuwa tumelinda ajira zetu sisi madereva, lakini pia serikali itaweza kuingiza kipato, kwa sababu kile kivuko pale ni njia pia ya kupatia kipato kwa serikali, ambayo nafikiri kama watashirikiana na Kongo itakuwa labda wataweza kugawana mapato kati ya Kongo na Tanzania. Tutakuwa tumeweza kuingiza pesa nyingi, lakini pia tutakuwa tumempunguzia gharama Mkongo ambaye ndio mteja wetu, lakini na sisi pia tutakuwa tumepona, kwa sababu sasa hivi tunakokwenda ni kwamba Wazambia wanalazimisha lazima wachukue kazi ambazo tunazifanya sisi, kitu ambacho ni kitu kigumu sana. Wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu kutoka Kongo na Zambia wale wanapakana kama sisi tunavyopakana Zambia na Tanzania. Lakini tujiulize kwa nini wa Kongo hawawatumii wa Zambia ambao wako jirani nao zaidi, na wanatumia wa Tanzania ambao wako kilomita karibuni 1200 kutoka Lubumbashi. Kwa hiyo utaona tu hapo katikati kwamba hakuna uaminifu.
Gari zitatoka kwa utaratibu wa kuwekewa bond bandarini hasa. Mpaka umekwisha kufunguliwa na IT nyingi hazivuki kwenda ng'ambo ya pili. Changamoto wanaoibeba madereva, kwa sababu wao ndio wenye dhamana ya vyombo, wataingia kwenye adhabu, kwa sababu serikali haitaliangalia hilo moja kwa moja. Inachojua yenyewe ni kwamba mpaka umefunguliwa, gari ziende. Sasa mzigo kwa madereva ni kwamba wataanza kuingia kwenye adhabu, kwa sababu hawana uhakika wa kuvuka ng'ambo ile ya pili, kwa sababu unapovuka ng'ambo ya pili hujui unakwenda kumwachia nani, na hata mtu unayemwachia huna taarifa zake kiundani. Sasa wanaweza kuambia tu ukapaki pahala ambapo huna uhakika na usalama wake. Hata unapopaki maeneo hayo ni kwamba uharibifu wowote, gharama zozote za pale, changamoto zote za wizi, yani ulinzi kwa ujumla ni kwa riski yako mwenyewe. Mimi ushauri wangu kwa serikali ni moja tu. Ulimwengu sasa hivi unabadilika. Sisi tulipogoma hapa hatukugoma dhidi ya serikali yetu ya Tanzania, tumegoma dhidi ya Wazambia upande wetu wa Tanzania. Lakini serikali inapoyatazama haya ni wakati wa kujitathmini upya, ipanue na kupambanua wigo mkubwa wa kibiashara. Tusiwategemee tu wa Zambia, watu wanabadilika tunapokwenda, siasa za dunia zimebadilika. Mtu anaweza kawa rafiki yako leo, lakini kesho kutokana na ushawishi ulioko duniani akabadilika. Sasa ndio yanayotokea sasa hivi tunayaona. Serikali yetu ipanue wigo wa kibiashara upande wa Tanganyika huku. Wakongo wanahitaji kuja sana kwetu kwa sababu kwetu kuna vitu vingi wanavipata vina manufaa kwao. Kuna vitu vingi ambavyo ni nafuu kwao kununua na kuna wepesi wa kuvichukua huku na kwenda kufanya biashara kwao.
Inalitambua hilo na hata waziri wa uchukuzi anatambua hilo, kwa sababu tayari tulishampelekea haya huo ushauri wa kufanyika hivyo. Nadhani ni masuala tu ya kibajeti, lakini sisi kwa upande wetu wa Tanzania hatuna shida. Upande ni wa pili kwa maana ya Kongo sasa ndio una shida kwa maana ya miundombinu yao kutokea pale kwenda kule, barabara sio nzuri, yani kama vile hakuna. Na tayari balozi wa upande wa Kongo alishakuwa na mawasiliano mazuri na mkuu wetu wa mkoa kuhusiana na swala hilo, na naye kwa upande wake kule analipush ili liweze kufanikiwa. Na kiukweli ni kwamba bandari ile ikianza kufanya kazi, kivuko kile, kwa maana hiyo tutakuwa tumepunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo la madereva wetu la kunyanyasika wakiwa upande wa Zambia, kitu ambacho kwa sasa hivi tunajitahidi sana kulimaliza kwa huu upande wa Zambia, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana sana kwa karibu na balozi wetu wa Tanzania nchini Zambia katika kumaliza haya matatizo na usafirishaji na madereva wetu wawe salama, lakini wawe na furahia safari zao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.